Lakini pia nitazungumza maisha ya Kristo na maombi. Yaani Mkristo lazima uishi kwa maombi. Maombi yawe maisha yako. Kwenye maombi njia zinapatikana. Kwenye maombi heshima pia, kama unatamani kuheshimiwa, ishi maisha ya maombi. Yaani hata kama kuna mtu anaweza akafunga mlango, atakufungulia tu siku moja, alafu atakukaribisha kwa heshima. Jamani, amina. Amina. Nitoe ushuhuda. Siku moja nilienda kuhubiri kijiji fulani. Kwenye kile kijiji, yani kulikuwa na mhubiri aliyetakiwa kwenda kuhubiri. Sasa yule mhubiri, unajua siku hizi tu wahubiri wakiambiwa baadhi yao unatakiwa kwenda kijiji fulani, alafu ikionekanika kuna mwaliko tena umegongana na zile tarehe, na kule alikoalikwa ni kama ni eneo zuri, anaweza akairisha kule. Sasa aliairisha, akanifaulishia mimi. Sasa mimi sikujua, nikaambiwa bwana, aliongea kwa maneno mazuri, wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu, Mungu amekuita, Mungu amekupaka mafuta. Akaniinua, nilisema vizuri yule mtumishi. Akasema naomba kwa kweli nimepata dharura, kuna eneo ameandaa mkutano, akanipa na fedha, naomba uende uka replace pale ambapo mimi nilikuwa nifanye. Basi mimi nikawa mtii tu. Wakati tunasafiri na maroli wa vijiji vingine, ukaa kwenye fuso juu kule juu. Basi nikawa naning'inia kwenye fuso huko, na jamaa wa fuso huko, maana nilikuwa fuso naenda mnadani, jamaa anakwenda na gari ile sio kawaida, mimi niko tu pale juu. Wale vijijini, unajua wanapoandaa mikutano vijijini, wanajipanga, wanachanga, alafu wanafanya vizuri, wamechanga sana, alafu wanaambiwa mhubiri anayekuja ni mwingine. Unajua inaumiza sana. Jamani, haiumizi? Mnafaulishiwa mhubiri. Sasa nilipofika pale, nashuka kwenye lile lori limejaa vumbi tu, naanza kuulizia sasa kwamba jamani, mkutano uko wapi? Tena wakati hata mavazi sina nini, ni sauti ya mtu aliye nyikani kweli. Sasa kumbe wananisubiri pale, wazee wa kanisa wametulia. Sasa wanaangalia wageni, mimi wakaniweka pembeni kwa sababu ya mwili nilivyo na jinsi nilivyovaa. Sasa wakaniweka pembeni, wakapokea wageni. Baadaye mimi nikauliza sehemu ya mkutano iko wapi? Sasa mkutano, kwani wewe nani? Akasema mimi nimetumwa. Nimetumwa, mimi ni mtumishi tu wa Mungu, nimekuja kuhubiri. Nikamtaja na yule mchungaji. Kanipokea, lakini nilihisi wamevunjika moyo, kwa sababu ni kama vile wameletewa mtu ambaye sio sawa sawa, wamemtegemea yule mhubiri wao. Wakati nasogea pale, mkutano umepamba moto, makwaya naimba, mimi nimeshika kabegi kangu. Tulikuwa na begi zamani zinaitwa Montana, sijui kama mnakumbuka nyinyi kizazi, si kuna begi basi inaitwa Montana, nasikumbuka mchungaji. Sasa zile unaweka kila kitu mule, vinguo, kikitoka kinguo utafikiri kimetoka kwenye mdomo wa ng'ombe, kimejikunja. Sasa nimefika pale, nikavuta vumbi, wakamleta yule mchungaji mwenyeji. Akamwambia mchungaji, mgeni wetu ndio huyu. Sasa wananiangalia toka juu mpaka chini. Waliponiangalia mimi nimeshika kabegi kangu, nikaanza kushangaa, ni kama kuna vikao vinaendelea, anaitana huko, anaitana. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hapo umekataliwa. Yaani hapa wamekukataa, jua linawaka. Kwa sababu yule mhubiri aliyetakiwa kuja ametoroka, naye amefaulisha mtu. Kwa hiyo wao wana wasiwasi na wewe. Roho Mtakatifu ananiambia, kwa hiyo hapa kwa kuwa wamekukataa, mimi nataka nijitukuze hapa. Yale nitakayofanya hapa itakuwa historia. Sasa nimekaa na begi langu, mkutano unapamba moto, pa kunipeleka pa kulala hawanipeleki. Wanajadiliana, wanajadiliana, wanaingia kule, wanatoka, wanaingia. Ila Roho Mtakatifu anasema hapa bwana umekataliwa. Lakini hapa mimi ni pa kwangu, nataka Mungu ajithibitishe. Baadaye mchungaji akajitia moyo, kwa sababu yeye ndo aliandaa mkutano hayo. Basi kama imekula kwake, imekula kwake. Najua wachungaji, si unajua unasema sema sana, alafu matokeo yake watu hawaoni kile unachokisemelea. Basi inakula kwako. Wakati mwingine watakuinukia wale walio chini yako, watakukalisha kikao kwamba bwana, nyosha maelezo, ulituambia haya na haya, mbona kimetokea namna hii? Sasa wakati ule mjadala unaendelea, mchungaji akasema twende kwenye mkutano.
Mimi nikakunguta vumbi tu, nikawa naomba kimoyomoyo, nazungumza habari ya maombi ya kwamba Mungu, naomba uthibitishe umeniita, kwa sababu hapa nimeshakataliwa, hawa viongozi wote wamenikataa, sasa wewe hujanikataa. Basi kwaya zimeimba, kasema tunamleta mhubiri sasa. Nikasimama sasa na mavazi wakati ule hatuna, nina koti moja kubwa utafikiri fundi seremala, yaani hii iko mpaka hii mpaka yani, alafu koti lenyewe ndio nabadilisha kwenye nguo zote. Yaani nikitaka kuvaa suruali ilikuwa nachanganya changanya mseto mseto, natoa suruali nahamishia, mtu anasema na bonge ya viwalo, kumbe koti linarudia rudia. Na hili kubwa walinipa, sijui nani alinipa. Unajua mama koti ya kupewa unamwagiwa tu, hawaangalii hata mwili wako ukoje.
Sasa niliposimama, Roho akaja juu yangu, nikawaambia nina dakika 13 za kumthibitisha Yesu jioni ya leo. Kaa sawa, maana Yesu yupo na nimembeba Yesu, wala sijabeba habari zangu.
Wakataharuki, kila mtu akakaa sawa. Mungu alinisaidia nihubiri dakika 15. Dakika 15 maana mkutano kwa shida, akasema tusimame tuombe. Ninaposema Baba wewe ni Mungu, ikashuka nguvu ya Mungu. Sasa wale wazee walikaa mbele timu yao. Kumbe kuna shida kati ya wale wazee. Alitandikwa moja na nguvu ya Mungu akaruka chali. Wa pili akatandikwa na nguvu ya Mungu chali. Yaani wale ile timu yote waliokuwa wananikataa siku ile walioga vumbi.
Mungu aliamua kushuka akajithibitisha mwenyewe.
Kumbe pale kuna viongozi wazizi, wahuni, sasa wana mapepo ya uharibifu. Baada ya mkutano chomoa pepo na kule wachawi wakashikwa, nguvu zikatembea sio kawaida. Yaani ilikuwa ni kitu muhimu siku ya kwanza. Na nilipewa kwenda kulala kwa mzee mmoja wa kanisa kati ya wale. Kule ndani chumba walichonipa ni cha watoto na kina magunia mahindi mpaka pale juu. Alafu hakina mlango. Walikuwa wamepanga kumweka yule mgeni guest. Waligairi kwa sababu ya muonekano walioniona. Wakaona muonekano huu hafai kwenda guest huyu. Huyu wakumpeleka kwa yule mzee, alafu chumba cha watoto cha shule kina mahindi. Yaani ukilala hivi gunia zinaweza zikakwama.
Sasa baada ya ibada
Nikaona wote wanaanza sasa, wanaanza kuhukumiwa. Sasa watanitoeje kule ambapo walinipeleka? Maana baadaye begi lilienda na mimi nilichungulia pale pa kufikia, nikafungua mlango wa pazia, nikaangalia kile kitanda. Watoto ambao tulitakiwa tulale nao walinikimbia. Tuwezi kulala na mchungaji. Sasa tutalala sebuleni. Sasa wanajadili tena. Yule mchungaji lakini niwaambia tumekosea mchungaji, tunatubu, tumrudishe guest. Sasa watajadili, wataniambieje?
Maana wamenikataa, lakini Mungu hajanikataa. Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yao.
Ule mkutano sijawahi kuona ule mkutano kama miujiza mingi kupita kawaida. Yaani nilikuwa sitambui, Mungu alionekana. Mimi nakwambia niliingia kwenye ule mkutano roho, nikatoka tajiri. Nitoka na mashati ya kutosha na makoti ya kutosha na viatu vya kutosha na soksi hata mpya, alafu nikabeba narudi nyumbani. Yaani huwezi kuamini. Nataka nikwambie kizazi cha ishara hichi
kinataka ishara. Nataka nikwambie yuko Mungu anajithibitisha kupitia maombi.
Ukiwa muombaji utakalia ofisi yoyote, utaingia sehemu yoyote. Ngoja nimalizie yale mambo ya maombi.